Maisha ni safari ambayo ni lazima usafiri bila kujali changamoto kama vile chakula, maradhi, makazi na vingine vingi ambavyo vinaweza vikatukosesha amani. Unavyopitia changamoto nyingi kwenye maisha haimaanishi kwamba ndiyo mwisho wako. Inakupasa uendelee kupambana ili maisha yakupatie majibu ambayo umekuwa ukiyatafuta kwa muda mrefu. Lakini wakati unapambania yale ambayo unayataka, unaweza kukutana na changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikakurudisha nyuma. Unabidi utambue kwamba hayo ndiyo maisha na hauna budi kukabiliana nazo. Kijana huyu ana umri wa miaka 19. Maisha yake yamekuwa ni maisha yenye changamoto nyingi sana, kwani muda mwingi kijana huyu anakaa peke yake katika misitu au sehemu ambayo mtu mwingine hawezi akafika. Kijana huyu ana uvimbe mkubwa sana katika mdomo wake kiasi cha kwamba jamii inamtenga na watu wengi wanamcheka bila kumficha. Cha kushangaza zaidi ni kwamba wanamuita zombi wakati ni binadamu wa kawaida. Amekuwa anaishi maisha ya majuto sana, kwani alipitia mkasa mkubwa sana katika maisha yake ambao haji kuusahau mpaka leo. Hii inatokana na kwamba wazazi wake wote wawili walifariki dunia kabla hawajampeleka kijana huyu hospitali, na hii ndiyo inafanya ayaone maisha haya hayana maana tena kwake na kuona kama dunia imemtenga, na hivyo anaishi maisha ya majuto, kujutia kile kilichotokea siku za nyuma. Jina lake anaitwa Noah, ama kwa Kiswahili unaweza ukamuita Nuhu. Ilikuwa ni ngumu sana kumpata Nuhu au Noah, kwani muda mwingi yeye anapenda kukaa peke yake na kujitenga au kujiepusha kuchangamana na watu katika jamii, kwani ndio hao hao ambao huwa wanamfanya aumie. Noah anasema kwamba yeye hataki sana kuchangamana na watu, kwani akiwaona huwa anaumia sana, kwani anakuwa anawaona wapo kawaida wakati yeye ana changamoto katika mdomo wake, na hivyo hiyo huwa inamuumiza sana na kuanza kujiuliza, kwa nini mimi tu ndiyo nimevimba na wengine wapo kawaida? Hii huwa inamuumiza sana. Ilikuwa ni ngumu sana kumpata, lakini alipatikana katika msitu mmoja ambao alikuwa amejificha akikimbia kufanya mahojiano, lakini kwa kipindi hichi iliwezekana na mahojiano yalikuwa kama ifuatavyo. Noah, ni kwa nini haupendi kukaa nyumbani na badala yake unakaa katika sehemu ambazo zinaweza zikawa ni hatarishi kama misituni ambako kuna nyoka na wanyama wengine wakali? Alichokijibu Noah anasema kwamba niliyoyapitia mimi huenda hakuna mwingine aliyewahi kuyapitia, na haya ndiyo ambayo yananiumiza katika nafsi yangu pamoja na moyo wangu, kwani nilikuwa naamini kwamba naelekea kupona, lakini ndoto hizo zilikatishwa. Noah anasema kwamba alizaliwa katika kijiji cha pembeni kidogo na mji huu ambao anaishi sasa, na alizaliwa kama mtoto wa kawaida kabisa, akiwa mtoto wa pili katika familia yake baada ya dada yake, lakini pia kama mtoto wa mwisho katika familia hii, na hivyo aliendelea kuishi. Alivyofika katika umri wa miaka 10, Noah alitokwa na kipele kidogo katika uso wake, na aliamini kwamba kilikuwa ni kipele cha kawaida kama vinavyowatoka watu wengine, na hivyo kipele hicho kilikuwa hakiumi, na hii haikumfanya yeye achukulie kiuzito hali hii ambayo alikuwa anaipitia. Kwa wakati huo, kipele hicho japo kilikuwa kinakuwa kidogo kidogo, Lakini kilikuwa kinaongezeka. Lakini hata kama kilikuwa kinaongezeka hakikuwa kinauma, na hivyo wazazi wake pamoja na yeye walichukulia kawaida. Hata hivyo, baada ya hapo kiliongezeka tena. Aliweza kuwarudia wazazi wake na kuwaambia kwamba kipele hichi mbona kama kinakuwa, lakini wazazi walisema kitapona tu, mbona ni kama kipele cha kawaida. Shuleni wakaanza kumtenga, kila akienda wanaanza kumcheka na kumuita zombi. Hii sasa ndiyo iliyofanya aanze kuona uso wake unaanza kubadilika, imeanza kuwa ni ngumu sana kwake. Hivyo Noah aliacha shule katika kipindi hichi ambacho uso wake ulianza kuharibika. Siku moja wazazi wake walijiandaa kwenda kumpeleka Noah hospitali, naye pamoja nao waliongea kwamba kesho yake waende wampeleke hospitali mtoto huyu, kwani tatizo hilo limeanza kuwa ni kubwa. Kabla siku hiyo haijafika, baba yake mzazi wa Noah alipoteza maisha au alifariki, na hii ndiyo ilifanya Noah asiende hospitali, kwani watu wengi walikuwa wapo msibani wanaomboleza pamoja na mama yake. Na hivyo je, angewezaje kwenda hospitali wakati amempoteza mtu ambaye ndiye aliyekuwa anahitajika kumpeleka Noah hospitali? Alitegemea kwamba baada ya msiba huo mama yake mzazi ampeleke Noah hospitali, kwani baba yake alikuwa tayari ameshafariki. Maskini ya Mungu, mama yake naye pia alipoteza maisha kutokana na mawazo ambayo alikuwa nayo au ugonjwa aliyougua kutokana na mawazo baada ya kufariki mume wake. Hivyo Noah kuanzia hapa akaanza kuishi bila baba, bila mama, na ndoto ya yeye kwenda hospitali ndiyo ikawa kama imekwama. Hii ilianza kumpa picha mpya Noah kwamba huenda anaweza asije kutibiwa tena katika maisha yake, na hivyo akaenda kuishi kwa dada yake. Walijaribu kwenda kuangalia gharama za matibabu, labda huenda wanaweza wakazipata au wakazimudu ili waweze kurudi hospitali pamoja na dada yake, lakini haikuwezekana kwa wao kufanya hivyo, kwani gharama zilikuwa ni kubwa na matibabu yalikuwa ni magumu kuweza kupatikana kutokana na kwamba hawakuwa na pesa za kutosha. Huku sura inazidi kubadilika, huku na yeye anaanza kupoteza matumaini. Hii ndiyo ilianza kumpa stress au mawazo Noah na kuamini kwamba huenda sura yangu haitakuja kurudi tena katika hali ya kawaida. Safari hii dada yake aliyekuwa anaishi katika nyumba moja na Noah alikuwa katika eneo ambalo alikuwa anatafutia kipato chake, ambacho kipato hicho huwa anakitumia kuendeshea familia ambayo Noah pamoja na watoto wawili wapo katika familia hiyo. Na yeye huwa anauza dagaa pamoja na vitu vidogo vidogo huko sokoni. Lakini anachokisema ni kwamba mdogo wake aliacha shule, kwani wanafunzi na watu ambao walikuwa wanamzunguka walikuwa wanamnyanyapaa na kumuita majina yasiyofaa kama vile zombi, jina ambalo wanafunzi wamezoea kumuita, wanasahau kwamba hujafa hujaumbika. Lakini anasema kwamba hana pesa ambazo zingeweza kumpeleka mdogo wake kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu, na kama ilivyo inafahamika ni kwamba upasuaji unahitaji gharama kubwa za fedha ambazo zinaweza zikafanya upasuaji huo ukafanyika, na hivyo anatafuta, lakini anatamani siku moja aje amsaidie mdogo wake ili arudi katika hali yake ya kawaida, kwani hata yeye anaumizwa na hali ambayo mdogo wake anaipitia. Maisha ni safari ambayo ni lazima tusafiri bila kujali ambacho tunakipitia.
Hii ni Billionaire TV. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Billionaire TV, Instagram, Facebook. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuacha maoni yako ili siku nyingine uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Billionaire TV, let your mind talk. Mpaka wakati mwingine, asante.